Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana. Naitwa Pastor Robinson Mwaikunda na nimependa kushirikishana na wewe ujumbe huu mfupi unaohusiana na Pasaka. Bwana asifiwe. Tutashirikishana maneno ya uzima kutoka kitabu cha Luka ule mlango wa 23, nitasoma mstari wa 8 hadi ule wa 12. Biblia inasema, na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumwona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakamshtaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, na pia akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Tuombe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako. Ninaamini kuna kitu nakwenda kukiachilia juu ya watu wako wanaonitazama saa hii. Roho Mtakatifu wahudumie, kutana na haja za mioyo yao kupitia neno hili. Kwa Kristo Yesu, amen. Ndugu mtazamaji, nipende nikuambie jambo moja kuhusiana na kufa na kufufuka kwa Yesu. Kama ulikuwa ukifuatilia tafakuri zangu katika Facebook, umeona nikizungumza hatua za awali juu ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Japo nilizungumza kwa ufupi sana, nikazungumza habari ya namna Yuda alivyoweza kumsaliti Yesu, na nikakwambia kwa ufupi tu kwamba Yuda amesimama kuwakilisha watu waliokuwa karibu sana na Yesu, ambao walikuwa wanamjua Yesu sana, wanamfahamu Yesu sana. Na nikakwambia kwamba mara nyingi watu wanaoweza kukuangusha, watu wanaoweza kukupotosha, watu wanaweza kukuharibu, watu wanaweza kusimama na kukupoteza kwenye direction yako ni watu wako wa karibu, watu unaofahamiana nao, watu unaowaamini sana, watu unaojua kwamba ni ndugu na jamaa zako, ni watu wa karibu sana. Ndio maana hata Waswahili wakasema kikulacho kinguoni mwako. Na nikawaambia kwamba wale jamaa walipokuwa wakimtazama Yesu walikuwa hawamuoni wala hawamfahamu, kwa sababu Yesu namna alivyokuwa akiishi maisha yake, muonekano wake, lugha yake ilifanana sana na wanafunzi wake. Ndio maana walikuwa wanashindwa kutofautisha kujua Petro ni yupi na Yuda ni yupi, Petro ni yupi au Yesu ni yupi au Yohana ni yupi. Ndio maana walihitaji mtu wa karibu sana na Yesu ili akawatambulishe kwao. Ndio maana walipompata Yuda, Yuda kwa asili ni mtu aliyekuwa akipenda fedha, alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana business. Unajua, alikuwa ni mtoto wa mjini. Kwa lugha sasa hivi tungesema alikuwa ni mtoto wa mjini anayejua business za mjini, mambo ya udalali, mambo ya nini. Alikuwa ni mtu mjanja sana. Ndio maana hata unapokumbuka habari za Yesu kukutana na ule Magdalena pale kwenye ile nyumba ya ule bwana, na Magdalena kumwaga manukato ya gharama kwenye miguu ya Yesu, mtu aliyeibua hoja kwamba Bwana, kwa nini tuyamwage haya mafuta? Kwa nini tusipige business? Kwa nini tusiyauze? Alikuwa ni Yuda, kwa sababu alijua gharama ya yale mafuta. Kwa watafiti, labda nikupe mtazamaji wangu kwa ufupi tu nikwambie, kwa watafiti waligundua kwamba gharama ya yale manukato ambayo Yesu amiminiwa na ule mwanamke miguuni yapata ujira wa mwaka mzima, mtu akifanya ujira wa mwaka mzima. Na kwa mujibu wa watafiti pia, kwa nchi za Middle East, mavazi ya ukahaba, ukivaa mavazi ya ukahaba unauliwa. Na namna pekee ambayo ilikuwa uweze kutambulikana uthamani wako wewe kama kahaba au nini, ilikuwa ni kwenye manukato. Kwa hiyo anayejipulizia manukato ya bei cheche ilikuwa ni mkahaba wa bei rahisi, na yule anayejipulizia yale ya gharama alikuwa ni mtu very expensive, ilikuwa ni kahaba very expensive. Na ukitaka kuangalia, Magdalena alitafuta haya manukato kwa muda mrefu, lakini Yuda akagundua, na ndio maana alianza kuingiza business. Na inapokuja kwa Yesu, tunapozungumzia siku ya leo, kutokana na vifungu tulivyovisoma, kumbuka Yesu baada ya kukamatwa, wao jamaa wakampeleka kwa Pilato, wakaenda kumshtaki. Lakini kiukweli Biblia inatuambia kwamba hata Herode alitamani sana kumuona Yesu. Alikuwa anasikia habari zake, alitamani kumuona Yesu kwa sababu habari za Yesu, matendo makuu aliyokuwa akifanya yalienea nchi yote, mji wote wa Yerusalemu. Hata miji ya jirani ilitambua mambo makuu ambayo Yesu anafanya. Lakini pia impact ya Yesu kuletwa kwa Pilato, nataka nimwambie kitu kimoja. Kumbuka Yesu alikuja duniani kufa ili kuleta upatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Lakini elementi zake za upatanisho zilidondoka, zilidondoka, zile chembe chembe zilidondoka hata katika palace au ikulu ya Herode, kiasi kwamba siku ile Yesu wakati anamshtaki na Herode anazungumza pale akitaka kupata mashtaka juu ya Yesu, Biblia yangu inaniambia kwa Yesu kukanyaga yale malango pale kulitokea upatanisho kati ya Herode na Pilato ambao walikuwa ni maadui wa miaka mingi. Nina maana gani? Siku ya leo nataka nikwambie, Pasaka ni sherehe tofauti na sherehe nyingine. Watu wengi huenda wakawekeza sana Krismasi, wakawekeza kwenye sherehe nyingine, lakini nataka kukwambia theme kubwa ya Yesu kuja duniani imebebwa na Pasaka. Pasaka ni upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Na majira ya Pasaka ndio majira ya vitu vilivyokufa kufufuka. Vitu vilivyokufa kufufuka. Ndio maana hata business ukianza majira kama haya mara nyingi na prosper. Kwa nini? Kwa sababu ni majira ya vitu kuchipuka. Ni majira ya vitu kuzaliwa upya. Ndio maana napenda kushirikisha ndugu mtazamaji wangu kwamba kipindi hiki cha Pasaka ni kipindi cha kujenga mahusiano yako na Mungu. Ni kipindi cha kukaa sana karibu na Mungu, maana ni kipindi ambapo vitu vilivyokufa ndani yako ambavyo vilikuwa havina uhai vimepoteza uhai. Maana kumbuka, hata adui akitaka kukuua anapoteza vile vitu vya msingi, anaua yale maeneo ya msingi. Na ndio maana nikakwambia kwamba Pasaka ni ya muhimu sana kwako, maana vile vilivyokufa vinaanza kuchipuka upya. Ndio maana kufa kwa Yesu, hata maiti zilizokufa zilifufuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ya ufufuo. Ndio maana unaona miili ya watu ilifufuka, miili ya watu iliinuka, miili ya watu waliokufa zamani. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya ufufuo. Nataka nikwambie hata wewe unayenisikiliza, unayenitazama, kwamba kuna nguvu ya ufufuo kwenye hiyo biashara yako, kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo huduma yako. Uliona kama vile unakufa, unakauka, uliona biashara kama mifupa mikavu, mambo hayaendi, kila unalolifanya haliendi. Nataka nikutangazie siku ya leo kwamba nguvu ya ufufuo, the power of Passover iko mahali hapa. The power of resurrection iko mahali hapa kuleta uhai, kuleta kuchipusha kile kilichokufa katika maisha yako. I declare and decree that the power of resurrection ilete ku arise kwa biashara yako, ilete kuinuka kwa huduma yako, ilete kuinuka kwenye ofisi yako, ilete kibali katika maisha yako. Kama unaamini pamoja nami, hebu sema amina, na ukinyosha mkono wako kuelekeza kwenye hii screen yako kwamba Bwana anakwenda kufufua, anakwenda kukichipusha kila kilichokufa in Jesus mighty name. Pokea kwa jina la Yesu. Receive it in the name of Jesus.